Chapo hapo. Eh bwana, karibu sana D&A Television. Mimi naitwa Morgan Kalista. Meneja, leo umepata nafasi, KING'AMUZI ameperform. Lakini pia licha ya KING'AMUZI kuperform, Mama Amina pia ameperform. Kumekuwa kuna ushindani huo, lakini sehemu ya mashabiki wa Simba wamepata ushindi wa goli 2. Nataka kujua hii inaweza kutia morali kiasi gani kwenye upande wa KING'AMUZI kwake kwenye kufanya kazi. Timu yake imeshinda. Morali tu ile kuona timu yake imeshinda inaweza kumtia morali kiasi gani? Wewe uko naye kila siku, tuambie.
Yani hapo kiufupi morali kwake itazidi kuwa kubwa. Sababu mshikaji wangu anaipenda sana Simba kuliko unavyofikiria ama watu wanavyofikiria. Jamaa anaipenda, na kwa staili hiyo nalazimika sasa hivi nitengeneze content za mpira ili tuzidi kufanya vizuri.
Sawa, kuna kutoa nyimbo ya kwake mwenyewe mwanzo mwisho, au ndo hizi tutaenda na hizi snippet ambazo anakuwa tayari wasanii wengine wameshaimba?
Hizo tutapiga za wasanii, lakini nina mpango pia kutoa ngoma za kwetu sisi wenyewe. Bahati mbaya kuandika sijui, kuimba pia siwezi. Naweza tu ule unafiki namletea dogo kumchachua, mambo yanaenda vizuri.
Kwa wakitokea watu sasa hizi ambao ni waandishi wa nyimbo wanakaribishwa.
Ndio huo mchongo ambao naenda nao. Kuna mchizi nishampa kazi, atakuwa anatuchorea tu, dogo mwepesi kukalili. Na nina imani atafanya vizuri.
Ana vibe kubwa sana.
Vibaya mno, energy asilimia vibaya mno.
Watu wanamkubali. Amefanya kazi kubwa.
Na kumshukuru Mungu.
Sawa, mipango ya 2026 ni ipi?
Sasa tumwachie Maulana. Yani mambo ya tunaita kadari. Mimi naachaga tu.
Au sio?
Haya masuala kuahidi mwakani hivi, alafu nisipotimiza na kuwa sio kweli.
Sawa, meneja, watu wanakutafuta vipi kwenye mitandao?
Wananitafuta kwenye lengo ya muziki, watu tu promote nyimbo zao. Kuna wengine kama hivi, hii ni love mzee.
Kutaka kufanya kazi na msanii wako.
Maelewano, hatuna bei fixed. Kuna kazi sisi tunazifanyaga bure.
Hamwatozi hela kabisa.
Yani zero kabisa.
Na kuna mikataba, kuna kwa sababu mtu mwingine anaangalia labda na hali ya KING'AMUZI na nini, kuna mikataba yote ambayo mmesaini labda, au mnafanya kazi kishikaji tu ile.
Mimi nina vitu vingi ambavyo navifanya kienyeji. Kwa mfano utendaji wangu wa kazi na KING'AMUZI ni kienyeji, sina mkataba na dogo, na aina ya mtu nilionaye siwezi kuandikana naye mkataba.
Sasa unaandikana mkataba hata na watu ambao tayari yeye wanamsimamia labda kama wazazi alikotoka, lakini yeye abaki kufanya kazi.
Wazazi wake ni maelewano wao na mimi.
Lakini in terms kwenye mkataba, maandishi na saini, hiyo ipo?
Haipo.
Why?
Haipo na sitaki.
Kwa nini?
Sababu zipo nyingi tu. Nikisema naanza kuelezea hapa hatutoki. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba unapoandika mkataba kuna vipengele lazima na mimi nimbane kijana wangu ili tuweze kwenda sawa. Kwenye mikataba ile nikienda kinyume, wazazi wake watanichukulia hatua. Same applied na kwake. Wao wanavyomuona na mimi ninavyomuona ni vitu viwili tofauti. Nishafanya naye kazi, hanyooki vile inavyotakiwa. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wazazi wao na mimi kushirikiana kumsaidia mtoto wao.
Kitakachopatikana kinawekwa mezani, walete.
Siwezi kuleta dhuluma. Sio tulikuwa na maisha mazuri, tumefilisika tu. Kwa hiyo sioni maajabu kwenye hela.
Wewe uliwezaje kumuona kama KING'AMUZI anaweza kuwa star kama hivi?
Mimi ni mchekeshaji mwanangu. Mimi mchekeshaji, content zangu ni za vichekesho. Kwa hiyo nilimchukua kwa lengo la kuimba KING'AMUZI, kwa sababu niliambiwa na mshikaji mmoja dogo anaimba. Nilivyomchukua kwenye harakati za kuimba zile, uimbaji wake ukaniacha nacheka. Kwa hiyo nikaona kabisa huyu nikifanya naye content za vichekesho mbona tunaondoka.
Za kuimba hizo hizo.
Content nje na kuimba. Ili za kuimba zilikuja katikati, lakini mimi nilimchukua sasa tufanye kuna nini content za vichekesho. Kwa hiyo mimi namwandalia mwanangu ana meza anaondoka.
Unasikia, miongoni mwa video ambazo ulikuwa unatoa mwanzo, miongoni mwa video ulikuwa unatoa mwanzo ilikuwa inamuonesha akiwa yuko kifua wazi kama amelala sana.
Ndio.
Je, ni tabia yake ya kulala sana au?
Ile ni kweli. Alafu katika issue ambazo tunapostigi, tupo kwenye maisha ya kweli. Yaani content zetu ni uhalisia mtupu. Sehemu ndogo ya maigizo.
Sio seti za kupangwa.
Hatupangani. Na ndio maana watu wengi wanapenda wanachokifanya.
KING'AMUZI bwana, upunguze kulala.
Ya.
Unatakiwa ufanye kazi.
Ya, au sio?
Na mishangazi wanasema tunapenda sana wanawake.
Ni kweli baba, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Ila sio kivile. Mimi napiga punyeto, mwenzangu huyo ameshangaza.
Kwa hiyo mshangazi wa Ubungo umemwacha nani?
Huyu manager
Umemwachia manager?
nikwambia sasa, manager kaachwa na Yumi. Yumi kamwacha au hujaachwa baba?
Baba, wewe tulia.
Kabla ya kuja hapa ulikuwa hujatumia kitu chochote?
Ngoja wewe bwana, swali zuri alomuuliza. Wengi wanajiuliza udogo analewa. Ujamani creativity, ubunifu wa Mungu. Mungu kaumba na ndio alivyoumbwa. Hapa hajanywa, hajavuta, hajafanya nini. Ndivyo alivyo. Na katika Content ambazo naposti sio kumposti akiwa kwenye hiyo hali ya ulevi wala ya kuvuta.
Lakini anatumia.
Kiasi wewe mwenyewe unatumia. Tunalipia kodi serikalini. Tuna support TBL. Watu wa bia hao.
Sawa sawa. Basi sawa, mimi nashukuru sana meneja.
Asante ndugu yangu.
Sasa meneja, ile mishangazi anayoipenda nani King'amuzi waga naye pia unamtafutia, unatafuta mwenyewe?
Anatafuta mwenyewe.
Wewe hapo ndo naulizwa sasa nakutafutia. Kwenye hilo jambo mimi nishakataa katu katu.
Hanitafuti.
Kwa mashangazi unatafuta mwenyewe.
Bora mimi acha tu nibaki kwenye kitengo cha kuchukulia sheria mkononi.
Sawa sawa bwana.
Ila huyu mzee huyu, mzee wa mishangazi.
Mzee.
Na hapa kwenye hili jambo hatakosa.
Acha bana.
Lazima apige kidogo.
Anatoka na mishangazi mingapi? Kama leo atatoka na mishangazi mingapi?
Kwa hapa.
Kuwa mkweli.
Hapa atatoka.
Usiniharibie.
Bwana King'ang'a anacheka. Manager. Naomba kujua jamaa aliposikia hiyo taarifa ya kuwa ataperform hapa uwanjani alikuwa na hali gani?
Anachoma. Kawaida tu.
Kawaida tu.
Yani kutokana sio niseme na akili yake. Yeye waga siku zote anachukua vitu tu kawaida. Kitu kikubwa kwake ni ile kwamba tunaenda da. Yeye kwake kidogo ile kwake kubwa.
Ndio kinakuwa kikubwa.
Lakini sio ile kukutana na nani? Hana mshtuko.
Hajashtuka hata kuona umati wa
Hawazi.
Brother.
watu. Ashawahi kukutana na umati wa watu kama hao before?
Mara ya kwanza leo.
Ni mara ya kwanza, lakini ameperform kwa kujitahidi, amejitahidi.
Na pale kwenye ile performance ile kuna uzembe fulani ulifanyika. Sikuwepo au mliniona pale?
Sijakuona pale ile baba.
Nilipeleka ngoma kwa DJ kule karibia lisali lizima nyuma. DJ kachelewa, nakuja kumpa ngoma, naambiwa mambo ya WhatsApp tena. Mwisho wa siku ngoma zinakuja kukubali kule, sio kuingia, naambiwa dogo ingie. Sasa nitoke DJ alipo mpaka uwanjani, sio kweli.
Mimi mwenyewe
Watu wakajiongeza pale pale, wa Rasco tunaomba chukua tu mic, tia maneno yako.
niliona upungufu ule wa baba baba baba.
Na tungepewa dakika 10, tungeweka historia yake ya Mungu na hapo.
Baba.
Angeua.
Najua nini nakifanya.
Namkubali sana hilo goma jipya lake la
Kwanza mimi pia niwashukuru wasanii, maana kiutaratibu wa kazi wana uwezo wa kutushtaki, lakini wametukaushia na wamebless, na imefika wakati sasa wakubwa wenyewe wanaomba tupush kabisa.
Atushtulie kidogo basi.
Jamani familia.
Uhalisia ukiangalia huo wimbo wa
Kwa mfano kama nani ambaye alikucheki kwa akataka kupush?
Tulia sasa. Hiyo noma, kiutaratibu nasema kama CV inashuka, sababu
Meneja, kwa heshima yako, meneja.
Jamani familia, familia.
sisi wadogo kuliko wao. Lakini wenyewe wanaamini kwamba kupitia atapata wawili watatu.
Familia na jambo. Na jambo familia. Na jambo, na jambo.
Ngoja, ana jambo.
Na jambo jamani, na jambo, na jambo. Na jambo.
Ndio
Jamani familia. Mabrother zangu. Mabrother zangu samanini, lakini najua hili jambo kuongea hivi sio kweli. Unajua kuna wale watu brandi, ila mimi ngoja nizungumze ya moyoni mwangu. Jamani, mimi nataka nikutane na Diamond, Harmonize, Jay Melody na Misso Misondo. Yeah.
na Miso mimi nafanikisha.
Yeah.
Jemelodi niko naye mtaani pale.
La Miso mimi nafanikisha wengine hao.
Yuko ndani.
Mtaani kwetu pale naishi naye.
Harmonize, Jay Melody na Konde Boy na huyo Mario.
Kumbe kuna wawili Harmonize na Konde Boy.
Ni huyo huyo, ni huyo huyo. Konde Boy kaji. Nataka nikutane na Mario
Tutajitahidi.
Sawa, kwa meneja, kwa uwezo wako wewe, kuna ugumu gani kumkutanisha na watu wanaowataja?
Diamond, Jay Melody.
Mara nyingi si issue DM, unaweza ukatuma leo ukajibiwa hata miezi mitatu mbele. Kwa hiyo ni kubahatisha.
Natamani yani.
Issue ni kwamba tu tukidm watu hawa reply.
Sio labda kina Harmonize wenyewe, kina Jay au hata managers wao pia ni hivyo hivyo.
Managers wao ndo ambao mimi na communicate nao sana.
Na wao pia ndio DM zinakuwa mtihani kufungua.
Mara nyingi mimi huwa siwatafuti, wananitafuta. Kwa sababu wao si wana vipengele vyao. Kwa hiyo tunafanya kazi.
Msanii anaomba hapo kwa haraka haraka, inamaanisha kuna namna ya kutaka kufanya kazi nao. Wewe binafsi unaonaje kwenye hilo?
Tutajitahidi, tutafanya. Ni jambo zuri sana. Tutafanya hilo jambo. Kukutana nao wasanii kama watasapoti mwenetu hata imbe huo taira wake poa. Watanzania wenyewe wamekubali.
Alivyoingia shangwe ilikuwa kubwa sana na watu walinyanyuka wengi sana. Vibe ni kubwa.
Mimi niwashukuru sana wote ambao mnamkubali dogo na ambao mnanisupport. Unajua mkimsupport huyu mmenisupport mimi. Yani kuna vipengele wewe ukimpa 2000 umenisaidia mimi, maana mimi tutakiwa nimpe yeye. Sasa si mwisho wa siku 2000 yangu mimi inapona. Wewe tayari ushanisaidia. Kwa hiyo niwashukuru sana ambao mnatusupport. Hata media pia mna mchango wenu. Mnazidi.
Sawa bana, tunashukuru sana bana.
Asanteni wanangu.